Kiaje kunibebesha mzigo nisiokuwa na uwezo nao?
Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo mmevipanga afu ikavivunja.
Wandete,
Be dada,
vipi? Mbona sijakuzoea kuwa kwenye hali hii? Umekumbwa na nini mdogo wangu?
acha tu.
Nini shida?
Sikutarajia mtu nilompenda kama atakuja kunifanyia hivi. Kanisaliti. Nikasema sio mbaya nije kwako nipe ushauri, kwa sababu umenizidi miaka.
Wandete, kuhusu haya masuala ya mahusiano yanaumiza sana, lakini kwa sababu imani yako imekutuma mimi naweza nikakusaidia na kukupa ushauri, basi sawa. Hebu tukae chini tuongee. Chukua ndoo ile pale, njoo tukae hapa. Wandete mdogo wangu,
Be dada,
hebu niambie, unataka nikushauri nini au wewe ulikuwa unatakaje?
nimekuja hapa unipe ushauri na mawazo yako kupitia hiki ninachopitia.
Wandete, haya masuala ya mahusiano huwa yanaumiza sana na ni changamoto kubwa sana, ila kwa sababu unataka kujua au nikushauri pia, basi nisikilize kwa makini, sawa?
Maji sasa hivi hatari.
Lakini kama anatoka kidogo dogo,
Jana kutwa nzima tumeshinda kunywa maji.
haya yanatosha.
Hakutosha?
Habari zenu jamani.
Salama.
Salama.
Ah, Samili, naona umekuja kuchota maji.
Ya, tunajua tena.
Haya, sawa. Onema, naomba nituishe.
Haya, sawa.
Nimesahau ngata.
Nika hapa kwanza. Nama.
Asante.
Kaka, samani, naomba nitwishe.
Ah, sawa.
Mwanzo nishazoea vilima vyetu vya Tanga. Mchana, jioni tunapandisha.
Neema.
Abe,
Samahani.
bila samahani.
Naomba kuongea naye kidogo. Onema, kama utojali, niko naomba nisaidie ile ndoo yangu moja kwa uniletee nyumbani.
Ndoo yako? Basi usijali. Subiri kwanza tukachote maji ya nyumbani kwetu. Kisha rudi nitakufuatia ndoo yako.
Asante.
Haya, sawa. Haya.
Shoga yangu, Samiri kuna kwambia nini pale?
Eti alikuwa ananiambia nimsaidie ndoo yake ya maji.
Kuna ukamwambiaje sasa?
Nikamwambia nitampelekea, lakini cha ajabu sipajui kwake. Nimeitika tu.
Katika hilo usijali shoga yangu. Nitakupeleka mpaka nyumbani kwake, mimi napafahamu. Kwa kuhusu hilo njoo shaka kabisa.
Kumbe unapajua?
Napajua ndio.
Haya bwana, twende kuchota maji.
Poa.
Onema, kama utojali, niko naomba nisaidie ile ndoo yangu moja kwa uniletee nyumbani.
Ndoo yako? Basi usijali. Subiri kwanza tukachote maji ya nyumbani kwetu. Kisha rudi nitakufuatia ndoo yako.
Asante.
Haya, sawa.
Odi! Odi! Samiri!
Onema. Karibu.
Asante kaka. Tumekuletea ndoo yako hii hapa.
Kikweli nashukuru sana Omena kwa sababu sikutarajia kama ungeweza kuniletea.
Usijali kaka. Kila binadamu anapaswa kumsaidia mwenzie pindi akiwa na uwezo wa kumsaidia. Na mimi nikaona sio vibaya nikusaidie.
Asante sana.
Basi sawa kaka, sisi tunaondoka.
Mngesubiri kidogo, nilikuwa naandaa, si unajua tena.
Asante, usijali, na sisi tunaenda kupika pika.
Eti.
Tunaenda kupika.
Haya.
Basi sawa.
Sawa kaka, kwa heri.
Asante.
Haya, kwa heri.
Samahani sana mimi. Kwa ujio wangu nilikuwa namhitaji Onema. Sijui nitampata wapi ndugu.
Onema?
Yeah.
Ulikuwa na shida naye gani?
Ni mazungumzo tu ya kawaida.
Ah, okay. Nahisi atakuwepo kwao. Ngoja nikakuitie.
Da. Fanya hivyo ndugu yangu.
Sawa.
Poa basi, mimi namsikilizia hapa hapa.
Ah, sawa.
Onema. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Vipi mimi amebaki huko chini?
Mimi amekuja nyumbani kuniita, yeye kaenda nyumbani kwao.
Aha. Sasa Onema, samahani kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Ila mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Kama utojali, nilikuwa naomba tuende nyumbani tukaongee kidogo.
Samir, kwani hayo mazungumzo ni makubwa sana?
Sio makubwa sana, lakini yana uzito kidogo. Kwa hiyo sehemu kama hii naona kama sio sehemu sahihi kuzungumza, lakini tungeenda nyumbani tungeweza kuongea vizuri.
Basi usijali, mimi nitakuja kesho.
Kesho? Kwa nini sio leo?
Leo siwezi kuja, maana kuna kazi nafanya, pia mama anataka anisuke.
Basi sawa, lakini mimi naomba zingatia hilo Onema, kwa sababu mimi kesho nitakuwa tu nyumbani na kusubiria wewe.
Usijali kwa hilo. Haya, kwa heri.
Sawa.
Samir, nimekuja kuitika wito wako.
Aha. Onema, mimi binafsi nisikucheleweshe. Dhumuni la kukuita hapa Onema ni moja tu. Ni jambo la heri, ni jambo ambalo linafaa, ila sijui kwa upande wako utalichukulia vipi. Lakini kabla sijakwambia, naomba unihakikishie kwamba utalipokea vizuri.
Usijali, wewe ongea tu na kusikiliza.
Onema, kiukweli lengo la kukuita hapa, natamani uwe mwanamke ambaye nitakuwa mwisho kukuona kila ninapohitaji kulala, na uwe mwanamke ambaye utakuwa wa kwanza kukuona kila niamkapo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba nahitaji uwe mke wangu Onema. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye una kila sifa kuitwa mwanamke. Umeumbwa ukaumbika. Mwanaume yoyote lijali akikuona wewe lazima atamani kuwa na wewe. Na mimi binafsi sihitaji kuwa kama wengine wale ambao wakupita pita. Mimi nahitaji uwe mke wangu, uwe mwanamke wa maisha yangu. Nakuomba nipatie nafasi.
Samir, mbona ghafla hivyo?
Sawa. Mimi nakumbuka kuna siku babu yangu aliniambia kitu kimoja. Siku zote ukiwa katikati ya msitu hauwezi kuona ukubwa wa msitu. Ila sisi ambao tupo nje ndo tunaona ukubwa wa ule msitu. Onema, wewe sio mwanamke wa kawaida. Wewe ni mwanamke ambaye umekamilika. Yaani wanasemaga kuna wale wanawake sijui wanaitwa malaika. Hizo sifa unastahili kuitwa malaika.
Samiri, wapo wanawake wengi sana tena wazuri kuliko hata mimi. Lakini nashangaa mimi unavyonipa hizo sifa na mpaka unafikia hatua unaniita mimi malaika.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kiukweli natamani kupata bahati. Kama ukikubali kuwa mke wangu, naamini mimi ndo nitakuwa mwanaume mwenye bahati duniani kuliko wanaume wote. Kama kukuita wewe malaika ni dhambi, basi mimi nipo tayari nikawe bosi motoni. Lakini ukweli lazima nitasema.
Nashukuru kwa sifa ulizonipa. Japo katika hizo sifa nahisi sina hata moja mimi. Ila tu nikwambie kitu. Siwezi kukuambia kama nimekubali ama kukuambia kama nimekataa. Ila cha msingi tu nikuachie namba yangu ya simu, tutawasiliana. Haya ndo mawasiliano yangu.
Ah, sawa.
Basi utanipigia na mimi nipate namba yako. Haya, mimi naondoka.
Ah, bye.
Mimi rafiki yangu. Unajua wewe ni zaidi ya rafiki eh?
Nalijua hilo.
Na hujawahi kunishauri hata jambo baya, hata siku hii, hata siku moja. Sasa huyu Samiri huyu eti ananiambia ananihitaji niwe naye kwenye mahusiano.
Kiukweli kwa jinsi ninavyomjua Samiri ni kijana mstaarabu sana hapa mtaani kwetu. Lakini pia sijawahi kumsikia na skendo yoyote ambayo ni mbaya. Cha msingi tu usikilize moyo wako. Kama moyo wako umemridhia, basi mkubalie. Maana siku zote kwenye mapenzi, si unajua kuna ushauri rafiki yangu. Naweza mimi leo nikakushauri hapa vizuri, lakini ukaenda kule kwa mpenzi wako ukabadilika. Sasa hapa cha msingi usikilize moyo wako. Ukikwambia kwamba mkubali Samiri, sawa. Kwa jinsi ninavyomjua mimi Samiri ni kijana ambaye ni mstaarabu sana.
Mima, si unajua wanaume jinsi walivyo. Naogopa kutendwa mimi. Wanaume wa siku hizi bwana. Unaweza ukakwambia anakupenda, kumbe hawana lolote lile. Zaidi tu ya kukuumiza au anakutamani tu. Mwisho wa siku akitimiza haja zake, basi anakukimbia.
Sidhani kama Samiri yupo hivyo. Kwa jinsi ninavyomjua mimi, sijawahi kumsikia na skendo zote mbaya.
Basi hiyo hivyo. Basi sawa, acha mimi nitalifikiria nijue itakavyokuwa. Ndio maana nikaja kwako wewe jembe langu.
Nashukuru kwa kuniamini.
Hello. Ah, mimi nashukuru Mungu niko poa, sio? Nafurahi kusikia hivyo. Asa, baby. Unafanya nini sasa? Kweli? Ehe, sasa nilikuwa nasemaje? Kiukweli mimi nimekumiss sana mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje hapa leo. Hata ikiwa sasa hivi kwa sababu mimi nipo tu hapa. Ah. Kweli unakuja? Sawa, asante. I love you too. Ah, poa. Poa, mimi nakusubiri. Mimi nipo stoki. Sawa baby. Mm? Mm. Ah, poa.
Hizi fresh hizi. Kubwa tu ni kusafisha geto pale. Hakote mambo yamekaa sawa. Sasa tena kijao ni chafu. Karibu sana.